Namba moja TV ambayo iko powered kukuinform wewe sasa hivi Platnumz Diamond anaelekea Tanzania, yani TZT TZ255. Bana, kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea SA na vitu vingine kibao. Moment nyingi zimefanyika huko SA. Nafikiri pia watu wengi mmeenjoy na vitu vyote ambavyo vimekuwa vinaendelea. Nikufahamishe tu kwamba kuna kubwa ambalo unatakiwa kuendelea kulisubiri, ijapokuwa nafikiri tukutane airport pia kwa ajili ya kumpokea mnyama mkali Simba baada ya kumaliza michakato yake ya hapa na pale kutoka SA South Africa. Lakini pia unafahamu kwamba tumeishi vizuri na familia yetu South Africa, vijana wetu wameweza kuenjoy ile kinoma noma, lakini pia mambo mengine yamekaa freshi sana. Moja kati ya jambo kubwa ambalo wewe kama fans ama mtu ambaye na shabiki unayemkubali Diamond Platnumz unatakiwa usiache kulisubiri, basi ni Netflix pia kule ambako tutakuwa tukilionyesha jambo letu. Baada ya Platnumz kuondoka SA na sasa hivi anarudi Tanzania. Watu wengi nafikiri kuna watu hamjapenda pia, sawa, tunakubali kwa sababu mlikuwa mnataka aendelee kubaki mnyama mkali South Africa, muendelee kuenjoy na baadhi ya moment ambazo zimekuwa zikiendelea. Nafikiri pia familia na nini imeenjoy. So Platnumz anakwenda kudondoka Tanzania as soon as possible na vitu vingine vitakaa fresh. Nafikiri Rolls Royce, basi kama kawaida tukutane maeneo ya airport kupokeana bwana. Shout out kwako Sakina Abdalla mwanangu ambaye umekuwa unadropisha comment mara kibao mpaka na enjoy, umekuwa karibu na chama la wana ile kinomanoma, so endelea kufanya hivyo, mimi na enjoy kinomanoma ninapoona unadropishia ujumbe zako. Na wewe pia unao nafasi na bahati ya kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, yani Gossip Unlock. Umepewa press hapo chini imeandikwa comment, unaweza ukafungua hapo na kuniandikia chochote kama Gossip Unlock pia tukakifanyia kazi. Unaweza kutushukuru pia kwa sababu tumekuwa tukikusogezea info zote kutokea South Africa tangu Platnumz amekuwepo pale mpaka leo anarudi TZT Tanzania. Huseni Chichi, nakubali mwanangu pia shout out kibao zikufikia sehemu yote ambapo upo, naendelea kuwa karibu na chama la wana Gossip Unlock. Naye mwanangu pia anajulikana kama Munezelo Amida, nakubali pia kile ambacho anakifanya kupitia chama la wana. So moja kati ya mchongo ambao sisi tunatakiwa kuendelea kusubiri kinomanoma ni kusubiri kiundani kabisa show ambayo itaanza kuonyeshwa na Netflix wenyewe. Na moja kati ya kitu ambacho kimempeleka Diamond Platnumz South Africa ilikuwa ni kuhusiana pia na hii show ambayo itakuwa inaonyeshwa kuhusiana na Platnumz mwenyewe akiwepo huko South Africa, lakini itakuwa inahusu maisha yake yeye pamoja na Zarina Hassan. Nafikiri tusubiri nini ambacho kitatokea humu ndani bwana. Wale ambao mlisema Platnumz kiukweli akiwa karibu na Zari anafanya vitu vya msingi, nafikiri time hii ndio tunaanza kuelewana sasa, kwa sababu michongo inatokea na nini na vitu vingine vinakaa safi ile kinoma noma. Nakubali pia mwanangu Maua Jackson, wherever you are, ulianiandikia Simba in South, yes family first. Nafikiri hii ni comment ambayo nilidropishia kupitia vipindi vya Gossip Unlock ambavyo vimepita, na ukajaribu kunionyesha pia ni kwa namna gani unafuatilia chama la wana WSIP, yani Gossip Unlock. Na enjoy kinoma noma napona michango yenu wanangu, endeleeni kufanya hivyo kwa sababu Gossip Unlock tunapewa nguvu kinoma noma na nyinyi wote ambao mmekuwa ni familia kubwa ya chama la wana. Msituache wenyewe, tuendelee kufanya makubwa zaidi na zaidi, na muendelee kutusapoti pia, kwa sababu bila nyinyi hakuna chama la wana, hakuna Gossip Unlock. Na enjoy kinoma noma kuona mnafanya hivyo. Sasa nimekuinform pia kwamba pamoja na Platnumz kurudi TZ, lakini tuendelee kusubiri show kubwa ya Netflix ambayo itaanza kurusha show ambayo kipindi ambacho kitakuwa kinaonyesha wawili hawa ambao wamekuwa wakidumu kwa muda mrefu kwenye mapenzi na wame make tension kubwa sana kwenye jamii, ambapo watu wengi pia mmekuwa mnajisikia mpaka vibaya kuona eti Platnumz pamoja na Zarina Hassan wanaachana. So endeleeni kusubiri sana huko. Nakubali pia Benita Buberwa, wherever you are, nimeona kile umeandika na nakifanyia kazi pia. Nafikiri ulinitumia moja kati ya comment kwenye vipindi ambavyo vimepita, ulinimsifia Zari ukasema ana miguu mizuri kinoma noma. Nakubali, endelea kufanya hivyo pia, na nitakupa shout out kibao sana mwanangu Unita Mokua, wherever you are, Eriki Kambula na kubali pia, endeleeni kudropisha kadri ambavyo mnaweza, na tuendelee kuifanya Gospel Rock kuwa chama la wana. Na moja kati ya kitu kizuri ni kwamba sisi tunafanyia kazi ushauri wenu kinoma noma. Uwe timu nani timu nani, lakini sisi hatujali. Make sure unadropisha comment yako. See you tomorrow with another beautiful day.